Kumetajwa changamoto hasa kwenye makubaliano ya kukiri kosa. Huku kuna kazi ya ziada ya kufanya. Kuna kazi ya ziada ya kufanya, na pengine kamati tutakapoivunja kwenye vikundi vikundi kutekeleza haya mlioyapendekeza, tutakuwa na kikundi maalum cha kushughulikia upande huku. Sababu nimeona, nimepitia ripoti ndogo kama nilivyosema, lakini kwenye ile ripoti ndogo maneno yametafunwa tafunwa kidogo, na nikajua kuna kazi kubwa tena ya kufanya kwenye eneo hili. Kwa hiyo mtarudi mkafanye kwenye eneo hilo pia. Mmeibua swala la adhabu ya kifo, kifungo cha maisha, wataalamu watakwenda kuliangalia na waje na mapendekezo kutokana na maoni ya Watanzania wanasemaje kwenye hilo. Of course mapendekezo yametolewa, lakini natakiwa lifanyiwe kazi tena vizuri zaidi. Kwa sababu yaliyoibuliwa kufanyiwa kazi ni mengi, ni mengi sana. Na nafurahi kwamba mmekwenda mpaka upande wa Zanzibar na mmetoa maoni kwa upande wa Zanzibar. Maoni makubwa ni taasisi zetu kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. Polisi haina mashaka, yenyewe ni ya muungano, wanafanya kazi pamoja, lakini madawa ya kulevya na TAKUKURU ni maeneo ambayo tunatakiwa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi kwa vizuri zaidi, kwa sababu utakapopiga vita madawa kwa nguvu moja upande mmoja, hii biashara inahamia upande wa pili. Na kwa bahati nzuri nchi yetu ni bara na visiwa. Sasa visiwa vina milango mingi ya kupitisha uhalifu. Kwa hiyo tukiweka nguvu moja na upande ule, tutaweza kuzuia hayo mambo ya madawa ya kulevya kupenya, lakini na mambo mengine ya marushwa na mambo kama hayo tunaweza tukayazuia. Niwaombe kwamba sasa wale wenye taasisi, na makosa haya hayana mipaka, kwamba rushwa ya Tanzania bara ina rangi hii, rushwa ya Zanzibar ina rangi hii, hapana. Lakini madawa yanayovushwa Zanzibar yana rangi hii, madawa ya bara yana rangi hii, hapana. Yote ukimshika huku anakimbilia huku. Kwa hiyo niombe sana muweke nguvu pamoja, na pengine kamati ndogo utakayoiunda kuwasaidia jinsi ya kuweka nguvu pamoja, kuangalia mambo ya kisheria, yatakwenda kutuambia sasa nini exactly cha kufanywa ili kazi hii ifanyike kwa uzito wake. Nadhani tungeandika paper, andiko la mawazo, sio tu la mawazo, mapendekezo yale tuliyoyatoa, gharama yake, alafu tukaandika concept paper ya marekebisho ya demokrasia, utawala bora, sijui na haki Tanzania. Alafu tukawashirikisha wadau wa maendeleo. Kuna wadau wanasema Tanzania ameshafanya vizuri kiuchumi, kisiasa, mko sawa, tunataka kuwasaidia kwenye demokrasia, utawala bora na haki za binadamu. Waje sasa watoe hizo pesa hapa. Hili ni swali moja tena kubwa katika hayo. Kwa watu washirikishe watoe pesa hapa. Tutajua pesa zitatoka wapi, lakini tupate andiko, tuwashirikishe wenzetu na watusaidie kwenye hili. Nadhani kwenye haya maoni ya tume na ripoti yenyewe nimeyatoa yote. Langu la mwisho ni kushukuru tena. Nishukuru tena tume, lakini niseme bado kazi iendelee. Nadhani wengine hapo mlikuwa mmeshapumua, hili limekwisha, nitarudi kazini kwangu kama AG. Lakini kama una kazi nyingi tupe mtu aliyebobea. Wengi sura ninazoziona hapo ni wastaafu, mna muda wa kutosha. Na sisi tutaangalia yale yanayowakabili ili muweze kukaa kwa vizuri na mfanye tena hiyo kazi. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni kae na katibu mkuu kiongozi, tujigawe, tuone jinsi ya kupendekeza. Mmesema muda hapa, mwenyekiti amesema tumegawa muda wa miezi hii, muda wa miezi hii, muda wa miaka hii. Sasa hayo yote kayatizameni na mjipange, muone jinsi utakavyosukuma ili jambo ili litekelezwe. Hatutaki tena huko mbele seme kulikuwa kuna tume ulizitaja ya nani, Ya jaji nani sijui, kukaja na tume ya jaji nani, kukaja na tume ya Rais Samia, lakini yote hayakutekelezwa. Twendeni tukajipange tutekeleze. Twendeni tukajipange tutekeleze. Kazi kubwa nyingine, mkurugenzi wa TBC upo hapa, wewe ndio mdomo wetu wa serikali. Naomba hii ripoti waje wataalamu waichambue, vile vipindi vyako vile. Ita wataalamu wanaojua waichambue, ikibidi wajumbe wa tume hawa waichambue, watu waone kwenye TV. Na pengine sio TBC peke yake, Channel 10 na wengine wafanye uchambuzi wa haya mambo ili watu wasikie na waone mwelekeo wa serikali tunakoelekea. Jengine katika kujipanga vifungu vifungu, kuna watu sisemi wako idle, lakini wana muda wa kutosha kama kina mzee Warioba. Mnaweza mkawa adopt in, wakaja na mawazo wakatusaidia, na wenziwe ambao wamestaafu wako nyumbani lakini ni wabobezi kwenye hii fani, mnaweza mkawaongeza kwenye hizo kamati ndogo ndogo na wakatusaidia. Kwa hiyo mimi nikutakie Katibu Mkuu Kiongozi na wajumbe wa tume kila laheri. Baada ya shukrani, mzigo mpya ni huo. Niwatakie kila laheri, mkaufanye huo mzigo mpya mutekeleze ili nchi yetu isimame panapostahiki.